Yaani kama kuna kitu namiss hii Kenya hii ni kuokota pesa. Yaani niliokota pesa last 2003. 21 years down the line sijaokota hata bob. Hey, watu mko careful bana. Hata kama nilikuwa careful bana. Yaani raundi mmeamua afadhali mtu hata apoteze simu ya 30,000, upoteze TV. Unasikiaga tu nimepoteza simu, nimepoteza TV, lakini huwezi poteza 100 bob. Yaani unakuwa careful kiasi kwamba tunapoteza simu ya 30,000 lakini huwezi poteza 100 bob. Ah, hii hapana bana. Hata kama maisha ni ngumu. At least mtu bwana mmoja apoteze kutoa hata 100. Hata niokote. Hata kama sio mimi kuokota, mtu aokote tu akuje kaseme nimeokota hata 100. Ai, Wakenya. Hata kama vitu zimechange. Najua vitu zimechange. Juu jana nilikuwa nafanyisha mtoto wa ndugu yangu homework. Napata hata maswali imechange bana. Maswali si kama ile tulikuwa tunafanya kwa mtihani. Kama sisi ulikuwa unapata kwa CRE unapata swali kama you are walking down the road, And you see Okello dropping 100 shillings. What will you do as a Christian? Unaona A, show him the money. B, take the money to your parents. C, take the money to the church. D, oh, take the money and run away, maybe go buy kabaragara. Maswali kama haiko sahi, maswali ni different, na kulingana venye naona venye vitu zinachange hivi drastically, utapata in 2 years time unapata maswali kwa CRE kama assume you are a police officer deployed to prevent Gen Z from accessing parliament, and you see a Gen Z coming with stone. A, as a Christian, you fire live bullet. B, you fire rubber bullet. C, you fire tear gas. Or D, run away. Mimi nikikuwa mwanafunzi hata mimi heri niende tu Murife. Gen Z, Gen Z, Murife.